Mtu huyu anachukuliwa kuwa mfupi zaidi katika eneo hili, lakini anasema kamwe hatumii ufupi wake kama kisingizio cha kutokufanya mambo yake. Badala yake anafanya kazi kwa bidii zaidi kwa ajili ya maisha yake. Alikataliwa na wasichana 15, wote wakisema kwamba yeye si mwanaume wa hadhi yao. Walikuwa na mtazamo hasi kwa mwanaume huyu, lakini baadaye alimpata Esther ambaye alimpenda jinsi alivyo na akaapa kuwa naye daima siku zote za maisha yake. Wanashirikiana katika kila jambo ili kuyafanya maisha kuwa marahisi kwao kwa kujipatia kipato. Hawa ni wanandoa wa kushangaza ambao walishtua kila mtu. Jafet alizaliwa mwaka 1988. Alizaliwa na umbo hili fupi na anasema baada ya kukua alijikuta yuko hivi. Na hii ilimkatisha tamaa kwani alidhani hawezi kufaa katika jamii kutokana na ufupi wake. Lakini aliendelea kuzoea hali hiyo na akaanza kujiamini bila kuhofia kitu chochote. Mwanaume huyu alikuwa na baadaye ukafika muda wa kuoa, lakini kutokana na ufupi wake wasichana zaidi ya 15 walimkataa mwanaume huyo na kusema itakuwa ngumu kwao kuolewa na mtu mfupi namna hii. Kuna wakati alikuwa na mawazo sana na alikuwa akifikiria kuwa hatakuja kupata mpenzi wa kuishi naye na bado kidogo tu akate tamaa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu hatimaye alikutana na Esther ambaye walikuwa wakisali kanisa moja na waliishi kwa kupendana. Wanandoa hao walikutana na mwanaume huyo alikuwa wazi kwa kusema kuwa anataka mtu ambaye wangejenga familia pamoja na kuishi kwa upendo, na Esther alikuwa tayari kuwa mke wa mtu huyo, licha ya ukosoaji na kejeli kutoka kwa watu wengi waliomuonya kwa kumwambia kuwa asije akafanya kosa la kuolewa na mwanaume huyo. Kwa kuwa Esther alimpenda mwanaume huyo, aliamua kwenda kinyume na maneno yote aliyokuwa akiyasikia, hivyo akaamua kuolewa. Mwaka 2016 wawili hao walifunga ndoa na Mungu akawabariki wakazaa mtoto wa kike. Tangu mwaka 2016 wafunge ndoa na kuanza kuishi pamoja, wote wanafanya kazi kwa kushirikiana na wote wana lengo moja la kuboresha familia yao. Wote wawili huamka na kwenda kujitafutia riziki. Ni familia ya ajabu sana ambayo haina uvivu. Wanachojua wao ni kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha maisha, na imani yao ni kuwa maisha yao yatakuwa mazuri siku zijazo. William ndiye jirani na anasema jinsi wapendanao hawa wanavyopendana na kushirikiana ni jambo la kipekee, kwani mwanaume huyo hajioni kuwa mfupi bali anajiona ni mtu mwenye nguvu na aliye tayari kufanya kazi kwa ajili ya familia yake. Si William pekee, bali majirani wengine wa maeneo haya wanashangazwa na mtazamo wa mtu huyo, kwani ni mtu wa kujitolea na mwenye utu sana. Wanasema Jafet ni moja kati ya mtu jasiri zaidi waliowahi kukutana naye, na wote wanawatakia maisha mema na mafanikio. Tulipata muda wa kuongea na Mrs. Jafet na yeye anasema kuwa anajivunia kuwa na Jafet kwani anamheshimu kama mume wake, na anaendelea kusema kuwa uwepo wa Jafet kwenye maisha yake ni sawa na zawadi kutoka kwa Mungu, maana siku zote amekuwa akiishi na furaha tofauti na vile watu walivyokuwa wakidhania. Na Jafet anasema kuwa anahisi mwanamke huyo aliumbwa na Mungu kwa ajili yake, maana amekuwa naye kwa muda wote huo bila kuwa na migogoro yoyote wala kumchoka. Baada ya kurusha historia ya familia hii sehemu mbalimbali, mtu mmoja ambaye sio mgeni sana kwenye kamera za Afrimax aliona hadithi yao na akatamani kufanya kitu kwa ajili ya familia hii. Hii ilivutia watu wengi, na baada ya wanaume hao wafupi kukutana, walifanya umati wa wanakijiji kuwasogelea, na wengi wao walikuwa wakisema watu hawa wanafanana sana. Licha ya kuwa wafupi, wanaume hawa wanaonyesha watu kuwa wao ni wachapakazi sana. Wanadhihirisha umma kuwa ufupi sio ugonjwa wala ulemavu. Kwa sasa wanaume hawa wawili wanafanya kazi katika kampuni inayohusika na kusambaza maji. Watu wa maeneo haya wamefurahi na kumshukuru mtu huyu aliyemwajiri Jafet. Jafet sasa anashukuru na anafurahi kwamba amepata mtu anayemjali na yuko tayari kumuonyesha namna anavyoweza kufanya kazi. Na pia anamshukuru Mungu kwa muujiza aliyomtendea, maana maisha yake yanaenda kubadilika.
Tunaamini Mungu anaenda kuwaongoza kwenye maisha yao na siku zijazo watakuwa na maisha mazuri zaidi ya haya. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uweze kuona video zetu zaidi.